Gift ama nitafanyaje? Niende ng'ambo ni ship gari nipeleke ng'ambo ama nitafanyaje? Wakenya, kama kuna mtu ananichukia, block me, delete me, usinifuatilie kwa mtandao. Kwa sababu kuna watu wako na chuki sana, wananichukia wakiona maendeleo yangu, kanguo kadogo. Kama hii nguo nimevalishwa na Justina Design Empire. Kuna mtu jana amenipigia akaniambia hata hizo nguo si za kutoka kwa duka yako. Ukiangalia video yangu ya 2023 nimeshoot na nguo zimetoka kwa duka langu. Naweza sema ya kwamba mimi najishonea manguo. Na kitu kingine, ile gari ni langu. So wale ambao mnangojea ikuje parking, utangoja sana. Nimeona watu wanasema sijui ni ya parking gani, ni ya yard gani, tafadhali utangoja sana. Mungu ameshanibariki. Wewe hata hujaona mtu akukusurprise na tissue paper ya 25 bob. So wewe ng'ang'ana na hali yako. Mimi Mungu amenibariki nalia machozi kuona baraka kila siku.
Kwa hivyo ile kitu si kipindi.
Si kipindi hiki. Hiki si kipindi, ni gari yangu ile.
Justina, labda tu
Na kuna watu nimeona wakiuliza kwa nini nikaficha pale number plate. Mimi ni msanii mkubwa hapa nchini Kenya na East Africa. Watu wananitambua kila mahali. Nikianza kuwaonyesha number plate, mchukue number plate yangu. Si nitapitanga hata nikipita wapi mnatoa siri, mnasema Justina ndo huyo amepita. Na kuna meetings zingine naendanga private. Niko na private meetings mingi, mimi ni mwanabiashara mimi. So ninataka gari yangu isikue kwa public, zile number plates zikue kwa public. Nimeona kuna mtu hata ametoa number plate akaeka kwa mtandao. Kama una wivu na mimi tafadhali, wewe ni hater mnoma. Wacha nikuambie Justina amebarikiwa na sirudi nyuma. Saa hizi ni nyumba tunatafuta ya kupaki ile gari, bonge la gari. So Mungu akileta mtu anipee gari, hata ukisema ni nyumba feki, hata useme ni ya Ringtone, hata useme ni ya nani nyumba, sitajali as long as ni mimi niko na hiyo baraka.
okay, Justina, labda tu tuambie ile gari ambayo umekabidhiwa ama umekuwa gifted ni gari gani na inagharimu hela ngapi za Kenya?
Gari ambayo nimepewa ni ya 20 million na ni V8 Toyota Land Cruiser. Ile gari ukiangalia ni mpya kabisa, sijui kama mliona vizuri. Sijui ma YouTubers ni tufanye interview kesho, niwaletee gari mview kila mahali, hata viti. Nimeona kuna watu wanasema steering yangu ni kama mzee. Kuna watu wako na tabia mbaya social media. Ukiona mtu amepewa kitu unaanza kutoanisha, wewe uko na pepo. Hiyo ni pepo, na mimi kama prophetess nataka kuwaombea katika jina la Yesu. Hiyo upusi watu wako nayo Kenya, wanapaswa kuacha. Mtu amenipa gari, alafu unatoanisha unasema sterling, sterling, sterling ya ngali. Wewe unajua sterling ni nini? Wewe mwenyewe hata hujashika kijiko mzuri yenye inakuanga na wewe mwenyewe umepewa nini na mtu ili utusi useme gari yangu ni mzee? Wewe unajua kitu mzee ni nini? Kitu mzee ni nini? Mpya ni nini? Wewe umeshaikalia gari ya 20 million kutoka uzaliwe.
Justina, maybe kuuliza ni Mandonga ameweza kuwa mshindi, kuibuka mshindi juzi.
Mandonga.
Sijui kama unatarajia maybe kupatana naye, kuna wimbo ambao umemwandikia.
Mandonga ule wa Tanzania nimemuimbia wimbo kwa sababu Mandonga ni star ambaye amejitengenezea njia. Ule wa Sugunyo, yani Mandonga ngumi moja hatari. Yani Mandonga natamani kukutana naye, hata akiniambia leo niende Tanzania nitaenda kuonana na ule mtu, kwa sababu nilikuwa tu pale, nilikuwa pale wakifanya boxing, lakini nilikuwa kwa umati sikuonekana. Mandonga natamani kukutana na wewe hata unitrain boxing, kwa sababu Wakenya wananiboxi sana. Wakenya wananiboxi kwa maneno mengi hapa kwa social media. Nataka kutrainiwa hiyo boxing ili mtu akileta maneno namweka ngumi moja ya meno, anatoka meno, ili anaelewa reality ya things.
Hivi na Justina,
Nilifurahi kuona amewin pia.
okay.
Nilifurahi sana. Yaani nilifeel ushindi ni wangu.
Inasemekana hapa Kenya mtu mwenye ako na sauti ya Mandonga ni wewe peke yake.
Oh, hapa ule wangu ngumi. Mandonga nampenda na nimeona Mandonga anajituma kujituma, tena anaenda nchi zingine kufanya ile boxing. Sasa kama Mandonga tuna sauti moja, situkutane. Watu ni kukutana ndugu.
Sasa Justina, hapo kwa story ya Mandonga ina maana kuwa wewe sasa hivi tunajua kwamba uko single.
Ha? Aha. Aha. Niko single na Mandonga ni mtu ana afya.
Ina maana saa hii kupatana na Mandonga mnaweza
Mandonga ana afya, wewe tusiongee sana. Nimesema 2023 sitaki kudate, usinielekeze tena kwa kudate. Lakini Mandonga ni bonge la show ile.
okay, kwa birthday yako ulitumia hela ngapi kila kitu?
Eh? Ni mzuri. Birthday yangu sijui wale walini surprise walitumia pesa ngapi, kwa sababu kulikuwa kusupu.
Kwa hivyo kutumia hela yako hata shilingi.
Mimi sikutumia pesa yangu hata shilingi. Nywele niliweka na Gibson Collection wakaniweka nywele ya 200,000. Ile vazi 200,000 kutoka kwa Gibson Collection. Mtu akiangalia Instagram ataona Gibson Collection ndiye anavalisha mke wa Ricky G, yani deputy president, bibi yake Dorcas ule pastor, ndiye anamvalishanga nywele, anavalisha Warogoro ule women rep, anavalisha ule Ng'ang'a ule MP wa Thika pale, anavalisha watu wengi hata wa Murathe.
Watu ambao ni wa nguvu, ma VIP. Na sasa mimi nilianza kuvalishwa na nywele na Reverend Lucy Natasha ambaye ni Oracle. Sasa mimi naweza sema ya kwamba mimi nilivalishwa nywele na mtu ambaye anavalisha mastar. Na kwa sababu mimi amenivalisha for 8 years, nikashukuru kuona mtu namjua kwa set. Una understand? Na pia watu wa Kenya wamenikumbusha kwamba ati wanasema mimi niliact, ni acting. Ati hiyo surprise ya gari, it is all acting. Wacha nikwambie, mmenipatia knowledge ya kujua mimi naweza kuact, sikujua ni acting. Mimi wale ambao mna actingi, hata kama ni house of hiyo yoyote acting, niitwe audition. Niitwe audition na watu wa kuact tafadhali. Niitwe audition. Na watu wa YouTube wa subscribe my YouTube channel. Wimbo wa 2023 unaendelea kutrend pale kwa YouTube kwa mpigo sana. 2023 song ina trend, gari yangu ya trend pale YouTube. Tafadhali muendelee kuwatch na muendelee kusubscribe to my YouTube channel, muendelee kunifollow pale kwa Facebook. Mimi naendelea kuprophesy. Nasema ya kwamba kama unahitaji kazi, katika jina la Yesu mwaka wa 2023 Mungu akufungulie kazi mlango na upate kazi. Kama wewe biashara yako imekuwa ikicount losses, I declare that you will get profit this year in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost.
Sawa, asante.
Okay, niongeleshe mafans. Mafans wangu wote Kenya nawaambia nawapenda sana. Wale wananipenda, hata Yesu alisema wale wanipendao. Na mimi nataka kuambia mafans wangu, wale mnanipenda, I love you mwa, nawapenda sana. Wale mnanifuatilia kwa nguvu sana, nawapenda. Wale mnanipenda nawashukuru. Wale ambao mnanichamba kwa mitandao, mna masengenyo, mnaendelea kunichukia, mnaendelea kunisambaza vibaya. Mungu tu awanguze mnipende. Na msipokuwa mna nguvu ya kunipenda, tafadhali block me. Wacha kuniletea negative energy kwa Facebook yangu. Naomba tu positive energy kwa mitandao yangu. Thank you.
Asante sana.